Form 1 ya Morryk 88 unaitazama kupitia YouTube, unaweza ukasubscribe ili wa kwanza kabisa kutana na matukio yote ya kibadest ambayo yanatokea. Yes, today niko na moja kati ya wakali bwana, way back sana 2006 2007, hii nyota iling'aa sana Tanzania, lakini mpaka mwaka 2010 pia alifanya vizuri zaidi kwenye game ya Bongo Flava na aliachia ngoma kama Norilaga aka Mama, ngoma ambayo ilikuwa inawachanganya watu majina, ujue Jumanne Idi eh? Mpaka sasa kimuuliza mtu ile ngoma inaitwaje, mtu wanaita Mama, ile inaitwa Norilaga.
Laga, ya.
Huu ni Jumanne Idi BSS 20006 and 20007 2006 2007, mshindi wa BSS wa kwanza kabisa kwenye mashindano ya BSS. Karibu sana Jumanne Idi kwenye Morryk 88.
Asante sana, nimefurahi kuwepo hapa.
Bana, mimi nashukuru pia.
Ya, pamoja.
Ni kitambo sana uliachia ngoma zikafanya poa sana au vipi? Nini kimebadilika kutoka 2006 mpaka 2020? Nini cha tofauti hapa katikati?
Unamaanisha nini mzee?
Yaani namaanisha kwenye music yani. Nini cha tofauti ambacho umekiona upande wako?
Tofauti ni kubadilika kwangu tu, kwa sababu nimekuja tofauti na ambavyo watu nilizoea. Jumanne yule ambaye nilikuwa napigaga nyimbo za Zuku, unajua nimechange na nimekuja kitofauti zaidi na nafanya Bongo Flava ile hit kabisa. Kwa hiyo kwanza watarajie ni mtu ambaye nimeamua kufanya mabadiliko ya mziki wangu, lakini mabadiliko pia ya ujio wangu. Unaona, hata ukivuta picha kipindi nilikuwa BSSO niliposhinda na sasa, utaona kabisa yule ni mwingine na huyu unayemuona hapa ni mwingine, tofauti kabisa, appearance tofauti, confidence tofauti, sio, unaelewa eh? Kwa hiyo hata kazi nitakazozifanya zitakuwa ni tofauti.
Sawa. Leo ukikutana na Meshack mshindi wa BSS 2019, kitu gani unaweza ukamshauri?
Mesha, mimi kitu ambacho naweza kumshauri ni kwamba anatakiwa afanye kazi na jitahidi sana kwenye kuandika uandishi wake aendane na soko linavyotaka. Hicho kikubwa zaidi, kwa sababu ili aweze kusonga mbele sio kwa ajili ya pesa tu, bali kwa ajili ya kazi pia. Sababu pesa unaweza ukawa nazo, lakini kama huna kazi pesa zitakwisha tu.
Sawa. Aliahidiwa milioni 50 kama mshindi wa BSS mwaka 2019 au vipi? Na katika hizo milioni 50 hajapata kabisa, kapata milioni 1 tu, kwa hiyo bado anadai milioni 49. Tuliache hilo. Kalalamika sana, hilo tuliache. Katika mgawanyo wa milioni 50, milioni 30 ni kwa ajili ya promotion, milioni 20 anapewa cash. Jumanne Idi, umetokea BSS unaijua. Ni sahihi kuitoa milioni 30 kwa ajili ya promotion ya mshindi ambaye katokea kwenye maisha magumu, maisha ya tabu, maisha ya dhiki sana? Itolewe milioni 30 kwa ajili ya promotion ya mziki wake na milioni 20 akabidhiwe. Kwako unaona ilikuwa ni sahihi?
Hayo ni makubaliano. Kama walikubaliana kwamba iwe hivyo, mimi siwezi kupinga, kwa sababu kwenye makubaliano kutakuwa na mikataba, kutakuwa na maandishi. Kwa hiyo mtu kama amekubali kwamba hiyo milioni 30 ifanyiwe promotion, kikubwa yeye anataka aonekane float, si ndio? Kumbe wewe ukipewa milioni 30 alafu huna management, huna team kazi, itapotea tu bure.
Kazi bure.
Yeah, kwa hiyo unaweza kujikuta unapewa pesa lakini hauna unachokifanya. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba kama wamekubaliana hakukuwa na kitu kibaya, lakini kama hawakukubaliana basi ni tatizo.
Kuibuka kwa Meshack kwenye kuibuka pale wizarani na kwenda live kwenye media kumetoa maswali mengi sana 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 sana. Kumemuibua mpaka Ney wa Mitego kwamba ana hakika Walter Chilambo hakupewa milioni 50. Ana hakika Jumanne Idi hukupewa lile gari. Au vipi? Ana hakika. Yaani kulingana na hiki ambacho kimejitokeza, kwa sababu ni mashindano ambayo alikuwa na sintofahamu nyingi miaka mingi sana hata kabla Meshack hajalalamika. Jumanne Idi, tuweke wazi, ni kweli ulipewa gari ambalo uliahidiwa na zawadi zingine zote ulipewa, ni kweli?
Kwanza nikwambie kuhusu Ney wa Mitego. Ney wa Mitego je, mimi hakunigusa mule kwenye ngoma yake, na kwa sababu yeye anafuatilia yaliyojiri, kwa sababu mimi sio mfuatiliaji nikwambia, lakini yeye anaweza kufuatilia kwa sababu yeye anaimba zile message ambazo ziko training, unajua eh? So mimi si kwa sababu sikuwa nafuatilia, Ney anafahamu kama mimi nilipewa gari, anafahamu, unaona, sababu ni mshikaji, kwa hiyo anafahamu. Asingeweza kusema Jumanne Idi alipewa gari, sababu gari haifichiki.
Kuna zawadi gani ambazo ulidhulumiwa ambazo hukupewa?
Mimi naweza kusema kwamba siwezi kutafsiri kwamba nimedhulumiwa.
Ukiahidiwa kitu usipopewa si umedhulumiwa?
Listen, mimi nilichoahidiwa ni gari mzee. Niliahidiwa gari Corolla 110 Namba gani? Namba sikumbuki ilikuwa ni okay. Sawa, nitakumbuka baadaye. Umeelewa? Lakini nilipewa ile gari na ilikuwepo pale jukwaani. Hata ukiangalia show yangu ya finali nimetupa mule kwenye Instagram yangu. Utaona nyuma pale kuna picha ya gari ilipo. Ile gari nilipewa. Umeelewa? Na sofa set nilipewa. Hizo ndio zawadi za ahadi ya kampuni ziliahidi gari. Umeelewa? Sasa kama kuna vizawadi vingine vidogo vidogo, labda mfadhili sijui nani, mdhamini sijui katoa hiki, katoa hiki.
Hivyo hukupewa.
Sivijui kwanza.
Ila uliahidiwa.
Sikuahidiwa na Benchmark mzee. Wewe unajua vitu kama hawajakuahidi wao ambao waliandaa, vile tafsiri sio ya kwako.
Hii ni Preform 1 Morryk88. Bwana, sisi huwa tunakuaga na maswali pia kidogo ya kuchangamsha ubongo au vipi? Katika maswali yetu pia tunakuaga na viswali fulani hivi vya kuchangamsha ubongo. Yaani mtu unamkurupua tu. Kwa mfano nikakwambia JUMANNE IDD tumezoea sana, tunatumia sana akaunti za benki au vipi? Tunatumia sana bank na nini. Nikikwambia unitajie kirefu cha ile kadi ambayo unaenda kuchomwaga hela pale ATM, unaweza ukanitajia yani kirefu cha ATM?
Sijui ni account transfer, sijui ni nini.
Hii ni Preform 1 ya Morryk88, tayari hilo ni shamkamata. Asante sana. Wewe mbona tazama utajua kama JUMANNE IDD kapata ukakosea au vipi? Bana, noma sana. JUMANNE IDD, watu wamezungumza vitu vingi au vipi? Wamezungumza mambo mengi sana kuhusiana na BSS, lakini kikubwa zaidi ambacho Watanzania wengi wanalalamika, JUMANNE IDD, inawezekana nyinyi mkioni ambao mmetoka BSS, lakini hao kumtano wanalalamika sasa, kwa sababu sisi tupo media au vipi? Tuna nafasi ya kuwasemea. Wengi wanauliza hili swali, JUMANNE IDD, kwa nini washindi wote wa BSS hawang'ai? Kwa nini? Kwa nini? Yani nini kipo katikati hapa?
Kuna mdudu inawezekana hapo, kwa sababu kama wangai maana yake kuna mtu anawatia uchafu, anawachafua. Lakini niwaambie tu kwamba kung'aa kwa mtu ni juhudi za mtu mwenyewe, na ndio kikubwa ambacho tunatakiwa kukifanya. Ukweli watu wengi wakiongea hilo huwa wanatoaga mfano, JUMANNE IDD pia amepotea, hayupo kabisa kwenye ramani. Kwa hiyo yani niwaambie tu, kama haujajipanga vizuri na huna management yenye kuwa yenye vision, sawa, hautaweza kufika kule watu wanatarajia. Sababu kama kipaji unacho, maana watu wasingekuchagua kuwa wewe ndio mshindi kama huna kitu mzee. Kitu unacho, sasa kile kitu unakitumiaje, yani kwamba unakiendeshaje, ndio changamoto ambayo inakuta washiriki wengi hawana management mzee. Lakini kama management, na wengine ambao wanapata pesa na wao bado wafikirie watafute management, wataka kujimanage wao.
Okay, management ndo tatizo.
Baba, wewe ndo kwanza umeingia kwenye soko hili. Kuna watu machatu wenyewe wanajua anaingilia wapi, watoke wapi, waingilie wapi, unajua. Sasa wewe ukijifanya wewe ndo mwamba, ukijimwamba fai, unaweza potelea pale. Ndo kilichotukuta. Kwa hiyo mimi kilichonikuta ni kwa sina management. Baada ya kuachana na Benchmark nikajikuta kwamba sina management, na kila mtu anaona kama sasa kama alikaa mwaka mzima hakufanya kitu kingine, tafsiri yake kwamba hana kitu kipya. Sio, umeelewa? Kwa hata watu wanakuwa yani ile kuamini kidogo inakuwa ngumu.
Inapungua hiyo.
Kwa hiyo ibidi sasa ni struggle tena, nianze kupambana tena kwa upya kwa muda mrefu sana, lakini mwisho wa siku nimekuja kutoka tena, na sasa hivi niwaambie tu kwamba niko vizuri
Mashindano ya BSS yakifutwa, kuna chochote kitaongezeka au kitapungua kwa tasnia ya Bongo Flava?
kwangu au kwa Flava. Kuna kitu kitapungua kwa sababu BSS kuna vitu fulani inaibua, inaleta changamoto. Kuna watu wanatokea ndani ya BSS wana changamoto. Kwa mfano tumemwona Harmonize, unajua alipita pale, kilichomkuta ndio kilichomfanya apate hasira kufanya vitu vikubwa, sio, umeelewa? Kwa hiyo watu wengi wanapita pale wanakumbana na hiyo changamoto, wakumbana na hiyo changamoto, wakirudi mtaani sasa wanajipanga upya, fanyeje? Na ndio maana halisi ya mchakato ule kwamba watu waje pale kwa ajili ya kupata vitu vipya. Usijibweteke nyumbani ukadhani wewe unajua. Ukifika kule utakuta kuna watu wanajua. Kwa hiyo inabidi wewe upambane ili uwe kama wao, ikiwezekana uzidi wao. Ndio tafsiri ya lile shindano. Kwa hiyo likiwa halipo, kwa kifupi, tasnia kidogo ya Bongo Flava ni kama vile tutakuwa haina ushindani wa kutosha.
Kuna maneno tunasikiaga mtaani kwamba kabla ya fainali huwa mnaitwa eti. Ni maneno yapo mtaani au vipi? Unaweza ukalizungumzia hili. Huwa mnaitwa bana, sikiliza, sisi tunakupa wewe ushindi au vipi? Kwa hiyo cha msingi katika kama tulikuahidi milioni 50 bwana, sisi tutakupa 20. Sawa. Kwa hiyo kwa watu tamka 50. Hayo ni maneno ambayo yapo mtaani.
Yaani kwamba kile ambacho kinatangazwa na kile ambacho wanapewa si sawa, na yule ambaye alistahili kushinda anapewa mtu mwingine kwa sababu anakuwa amepangwa. Kuna ukweli wowote kati ya hiki hivi ambavyo vinazungumzwa mtaani?
Hilo mimi nilisikiaga kwenye michezo ile ya nini ile michezo yao hiyo ya bahati nasibu hiyo. Unaona beti beti si nini, nyinyi ndio mnawatangazaga. Unaona ndio najuaga kwenye BSS mimi sijaitwa.
Beti beti. Lakini kwenye BSS hamna hiyo issue. Hujaitwa kuambiwa.
Maanake mzigo nauona kabisa uko, yani uko wazi. Yani kila siku mimi nilikuwa napanga leo niende na mbomu gani leo nikaulipue pale mtaani, naenda nikiulipua tu nikirudi huko wanaongea raia sio watu. Sasa mimi watanitaje BSS wakati raia huko mtaani wanaongea wenyewe? Yaani sasa unaanza kunipanga tena eti ile gari ujue tukupe au vipi kama hutaki nini? Ah, huwezi kunipanga.
Au tunakupa baadaye utarudisha.
Au tunakupa baadaye utarudisha, unaona? Sasa nitarudishaje wakati mzigo wangu? Sio kweli. Kwa hiyo mimi sikuitwa wala hamna kikao wala sikuwahi kusikia hata mshindi wa pili alivyokuja badala yangu season 2 sijasikia hiyo, na nilimuona alipewa pesa na alikuwa na ndio hivyo, sababu ni mtoto wa mtaani namfahamu. Kwa hiyo nilimuona maisha yake jinsi alivyokuwa anaishi na kwa ajili ya zile pesa na vitu kama hivyo. Lakini kwamba siku na kikao si unaitwa upewe somo upewe darasa, labda mwaulize hao ambao wamepita hivi karibuni kama kina Mesha ambao wanaenda wanatoa taarifa ambazo sisi tuko hatujui. Mimi sijui na wewe hujui na Mtanzania mwingine hajui. Sisi tunajua bwana yule kashapewa mzigo wake na sasa hivi anakula maisha. Ushaona bwana? Sasa ndio sasa yeye sasa ndio akatafsiri kwamba hamna kitu.
Kumbe hamna kitu.
Sisi tunajua tayari kipo.
Sawa.